Unataka kumaanisha nini?
Mabaraka yamemjalia.
Jamaa amesema Mungu niwache sasa, utaniua na mabaraka.
Kumbe kuna watu wakati wengine wanalilia kupewa kidogo walicho wengine ambacho wanacho
Kumbe kuna wengine vimejaa pomoni, vinamwagika.
vimejaa mpaka wanatamani wapunguziwe pia.
Jamaa amesema Mungu niwache sasa, utaniua na haya mabaraka.
Hivi kwa anachokisema Dulla Makabila kwenye upande wa muziki wa hip hop, sijui singeli, sijui R&B na nini. Kweli kuna msanii yote, yani afu unajua amezungumzia wakali wao kwa maana kila sehemu.
Kwamba waungane alafu
Yaani kama unajua kuna mkali wako kwenye hip hop, mchomoe.
Bwana
Sijui kwenye amapiano, sijui nini, mchomoe.
waunganishe wakali wa hip hop
Alafu mtengeneze ile battle kwamba
Dulla Makabila ana nini cha kusema watu waungane bana?
kwenye tuzo iko namba 1 na hataki ikae pale kwa sababu anataka achie kazi nyingine.
mtakuwa mmemsaidia sana mkitengeneza.
Na utaratibu wake yeye ni kwamba huwa achii kazi nyingine ikiwa kuna nyingine anafanya poa. Kwa anataka hii ifanye vibaya kwa maana itoke pale namba 1 on trending ili atoe kazi nyingine.
Ni mitambo tu anamkutamba, lakini kusema za kwamba eti watu waanze kuungana kwa sababu ya Dulla Makabila.
It is impossible.
Dulla Makabila sio msanii wa kusema eti watu waungane wafanye sijui noma nini. Yeah.
Mmoja tu anamtosha.
Kwa hiyo naamini hivi.
Dulla Makabila atishi ni kwa sababu tu anafanya promotion.
Unajua Dula hoja Zuchu tu anamtosha.
Dulla Makabila?
Zuchu anamtosha peke yake, sio lazima waungane.
Zuchu mbali, Zuchu mbali.
Kwa nini Zuchu?
Yaani msanii mmoja anamaanisha
Kwa Zuchu mbali bwana.
Kwa nini Zuchu?
Dulla Makabila ni msanii mkali ila kwa Zuchu mbali.
nani anamtosha Dula? Mmoja tu anayemtosha kumtoa pale juu.
Koni beli tu akiachia ngoma mpya.
What's up, Bedula?
93.5 EastAfricaRadio. Radio. Moshi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Kia Msoma tunasomeka Kinyamwezi 96.8. Nikukumbusha mshikaji wangu wa Domtown ni aje, tunapatikana hapo kupitia 99.0, lakini kuna namna fulani ambayo washikaji zangu inabidi tusomane Kinyamwezi kupitia 06 83 80 29 66. Narudia tena 06 83 80 29 66. Hii ni Planet Bongo, niandikie hapo mshikaji wangu SMS yako, unasikiza ukiwa wapi, lakini pia vipi, how do you feel? Kusema za ukweli, Alhamisi ya leo unakumbuka kitu gani kwenye maisha yako wewe mwanetu? Professional DJ Deo anataka kugusia goma gani? Maelekezo yote niwekeeni hapo mshikaji wangu. Kama kuna mwana anataka kumpa hai pia andika hapo, bwana mwanenu kabisa hapa kutoka Green City Mbeya, Tukuyu moja hiyo.
Sisi acha tuanze kwa kumpa hi Dully Sykes. Au sio? Mpe mpe ile hi ya Dully Sykes.
Bwana tukue. Oh, hi ladies, hi.
Tukuyu moja hiyo.
Watu kwa mbona?
Tukuyu moja.
Yaani mbona anachukua?
Wape hai pia wanakusikiliza.
Tuko kama bado anayo haja.
Au sio? Bana tumezungumzia masuala ya mkwanja, Masuala ya fedha, wasanii wanatambiana sana hizo.
Si ndio? Maokoto.
Sasa Chino amekuja kivingine sana.
Chino man.
Yaani Chino anatukumbusha kwamba katika wakati sahihi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni wakati una pesa, ushanielewa, wakati una shine. Mungu pale anapokea maombi yako ile kiroho safi na kwa haraka.
Si ndio?
Post yake ilikuwa na maneno mengi sana, alipost by the way.
Inuku.
Na naomba ninukuu. Nawakumbusha tu vijana wenzangu, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, hakuna wakati mzuri wa kumpenda Mungu na kumweka karibu kama time ambayo una kila kitu, unasikilizwa na kila mtu kutokana na pesa nyingi ulizokuwa nazo. Ustar au kwa lugha rahisi, wakati wako wa kushine ndo wakati pekee ukifanya vitu vizuri vya kumpendeza Mungu, wakati ndo wakati pekee Mungu utamfurahisha na kumpendeza kuliko hata wakati hauna kitu wala si lolote kwa watu wowote. Pili, usisubiri upitie magumu au changamoto au lost ndo uanze kutoa sadaka kusaidia watu, ukaribu na watu na kumweka Mungu karibu. Hapana, huo sio wakati sahihi, utakuwa umeshachelewa. Na ndio maana mimi mpaka leo sijawahi kumwambia mama yangu aniombee kwa Mungu niwe na mafanikio makubwa au kutoboa kimaisha. No, kila wakati ninapopata nafasi ya kuongea na mama yangu kwenye simu au kuwa naye karibu, napenda kumwambia naomba nisaidie sana kuniombea kwa Mungu niweze kuwa na mwisho mwema, cause nampenda sana Mungu, Mungu wangu na kuamini, japokuwa ni binadamu sijakamilika kwa vitu vingi sana. Na why namwambiaga mama afanye hivi? Cause maisha ya duniani ni mafupi mno kuliko ya mbinguni, na kila siku watu wanakufa duniani, na wengine tunawajua wana kila kitu lakini hatuwaoni tena, ila hatujawahi kusikia wala kuona mtu amekufa mbinguni. That's why natamani niwe na mwisho mwema, cause maisha ya kule ni mazuri na bora zaidi kuliko ya hapa duniani. Asanteni sana, nilitamani kuwashirikisha kwenye kile ambacho naishi nacho kwenye moyo wangu siku zote, na ndio sababu kubwa ya kuwa Chino huyu mnao mjua sasa hivi.
Ala.
So wakati wenu mama Mungu akuongezee mahela, Chino anayo, anamwomba Mungu ampe mwisho mwema.
Ni kiasi gani cha fedha ambacho Chino anacho najiuliza?
Ndio nataka nijue Chino ana utajiri.
Au fedha zake huwa anazitumia vipi? Ndio swali la kujiuliza.
Ana utajiri upi? Hizo fedha pia wanazitumia vipi?
Noma.
Kwa hiyo inabidi atuambie.
Atuambie. Wewe mimi naomba hela kila siku, yeye anaomba mwisho mwema tu. Ina maana hela anazo.
Inabidi aseme. Kwani wana mani wanasemaje?
Na hela zangu nyingi nazitumia kwa ajili ya watu. Huo ndio utajiri wangu. Muulize mtu yoyote atakwambia. Mimi sijawahi kujipendelea mimi. Sijui kwa nini Mungu kaamua niwe hivi, lakini nimeona haya ndio maisha mazuri. Rich brother, sometime hata benki ndio maana unaona nanunua magari, nanunua nini. Benki mimi hata hela yenyewe sitamaniki ikae, kwa sababu ikikaa nitaitoa tu nitampa mtu. Mtu ataniambia na hichi ana amefanya hivyo, amefukuzwa, anataka hichi, nitatoa, nitampa. Na sijawahi kujisikia uchungu kutoa kumpa mtu. Huo ndio utajiri niliokuwa nao mimi, wa kusaidia watu. Basi, yani mtu alikuwa hana kitanda na godoro, au mtu kafukuzwa na mwanamke wake ambaye rafiki yangu namjua, namchukulia chumba kingine, namnunulia kila kitu, nampa na hela mtaji. Hiyo ndo lifestyle yangu. Waulize washikaji wote watakwambia. Yaani ndio nakwambia benki mimi hakuna hela yote nyingi ambayo ilikuwepo. Nina hela tu ya kawaida, lakini hela nyingi nikipata natumia kwa watu. Basi ndio hicho ninachoweza kukwambia. Kwa hiyo siwezi kusema sina mamilioni ngapi, sio muongo, sina mwana.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Niliishi vizuri na ndugu zangu, leo hii wananisonga. Huruma yangu imeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Leo hii wananisonga. Huruma yangu imeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja.
Huwa anaandika mitandaoni na feel kama Chino inawezekana anajijuaga kwamba anazungukwa na wana wengi masnitch.
Ah.
Yaani roho yangu inaniambia hivyo. Inawezekana masnitch wake oga anawajuaga kabisa. Kwa sababu gani? Ukikata kwenye Chino, unajua mtu anayetenda wema sana huwa anakuwa pia na watu wabaya wengi sana wako around kwake.
It's
For sure.
Jamaa yeye ana save vijana wengi sana pale.
obviously yes.
Umeona kama hivyo anasema roho yake mwana sijui akizinguliwa anaweza akamchukulia
Jamaa kufukuzwa na demu wake.
Ghetto na baby wake yeah.
room Kinyamwezi. Na ni vitu ambavyo kweli jamaa wanaonaga alifanya. Chino ndo binadamu pekee nimekutana naye Tanzania hii amemnunulia gari ex wake. Kwa sababu tu kipindi ambapo alikuwa naye alikuwa akimsikiliza.
Safi.
Yaani ni swala la kushangaza. Yaani mimi nategemea mimi nikijipata niwe na gari.
Wewe huwezi. Ex ambaye alikuwa anakusikiliza.
Bwana mtu kani ex ikiweka kwenye nyumba maana yake nini?
Ununulie mtu gari. Nyumba inabomolewa.
Sasa mimi roho hiyo sina binafsi au vipi? So Chino yeye ukiangalia sasa maelekezo anayotoa kama anamuomba Mungu ampe mwisho mwema, sijui kwa sababu gani. Yaani imefika hatua yeye mwenyewe anajiona kabisa kwamba oya, mbona kama kuna wana niko nao wengi sana lakini sijui nani snitch hapa nani around. Yaani unajua huwezi kumfuata mtu kumwambia bwana ona mnazingoa, unaweza kujikuta sasa umegombana na kila mtu. Kwa hiyo inabidi tu awe anakaa nao moyoni, kwa sababu hata ukiangalia hii ngoma ya binadamu the time ambayo anaiachia, yeye binafsi aliona kabisa kwamba binadamu wabaya.
For sure.
Niliishi na ndugu vizuri, leo hii
Mwisho wa siku imekuwa ni tofauti, kama amekugeuka, amekufanyia mabaya, yeah.
umeona? Kwa jamani anaishi kwenye hiyo roho ya kujua kwamba ana wana tu ambao wanamsnitch, lakini sasa ndo basi ndo ishakuwa sasa.
Bana, yeah. Inatokea hiyo, lakini sometimes inabidi ufanye kile ambacho unafanya kwa uwezo wako, alafu ile nyingine ya kujua fulani ni nani atanirudishia nini na nini, hiyo sio kazi yako.
Si ndio?
Inabidi uchill.
Mimi kuna kitu nimejifunza kikubwa sana kwa Chino. Yaani kikubwa mno. Hivi unajua unaweza ukamfikishia ujumbe adui yako in direct way akakuelewa na akaacha kufanya yale mabamba anakufanyia. Kwa sababu kupitia hii ambayo umeicheza hapo na maneno ambayo kayaandika hapa kwenye Instagram yake, ni wazi dhahiri shairi anawafikishia ujumbe maadui zake. Kiasi kwa kuna adui akisoma kitu kama anaacha uadui kabisa. Yaani mtu yani mchizi licha kutusaidia kiasi hiki still anaomba tu mwisho mwema, aombi kitu kingine chochote, basi niache.
Sasa maadui wa hivyo kushtuka ni maadui labda wa new generation.
Yeah.
Ila adui mkomavu unamtisha kwa posti.
Sema
Au kwenye wimbo.
kikubwa mimi ninachoamini.
Wana professional.
Yeah.
Adui kweli ana malengo yake ya kuangamiza, posti yako imtishe.
Asome post aelewe. Watu wanatishika Richi.
Bana, Nikki wa Pili mheshimiwa, mkuu wa wilaya usio Pwani, alisha kuzungumza kitu kimoja, anakuambia utajiri wa kwanza ni kuwa na marafiki. If I'm not mistaken, kama kwenye Good Boy fulani hivi.
Lakini utajiri
So marafiki au watu ambao karibu na watengeneza, haijalishi ni idadi gani, lakini ule ndo utajiri wa kwanza. That's why unaona Chino ambavyo ana play now party ya kuwasaidia kuwafanyaje. So yeye anaamini katika imani yake, anatengeneza utajiri. Licha ya kwamba anasema yeye bank huwa ni vigumu sana kuweka hata fedha.
huwa anatoa, anasaidia.
Yeah, so unaona hiyo.
Lakini hata uhalisia wa Chino ni vile ambavyo nilifanikiwa kwenda kwake na kukuta kuna bonge moja ya nyomi. Nilimuuliza Sat Phoebe, kwa nini mko wengi hivi? Akaniambia, yo, he is a godfather.
Like wao wana enjoy kukaa na Chino pale kwa sababu ni jamaa ambaye anawalea vizuri. I was like, all right.
Godfather wao.
Hey, Godfather wao.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Oya, maelekezo yazingatiwa shikaji zangu. Fantasy League unaambiwa weekend hii hapa tunasomana hapo Kimarani hapo. Kimarani, Kimara, Kimara, where you are, Kimara, where you are.
Yeah. TTG.
Niko hapo Mnyamwezi sikio nitalewa, nitalewa, nitalewa.
Yeah.
Jamaa wa Drive pia wamesema watakuwepo. Kwa
Nitalewa.
Baba maji ya Kilimanjaro.
wata join team. Oya. Unaruhusiwa sasa kujoin na sisi Jumamosi Septemba 14 kwenye kolabo ya Pari Match na East Africa Radio Fantasy League. Jambo ni moja tu washikaji zangu, tutazame na kuchambua kwa pamoja mechi za ligi pendwa na tajiri duniani EPL ove bana, sambamba na kukabidhi zawadi kwa mabingwa East Africa Radio Fantasy League mwezi wa 8. Shughuli yote itafanyika kwenye chimbo la kijanja kabisa TTG Lounge and Night Club pale Kimara. It's a lounge and night club. Kwa tukimaliza kuangalia mpira ruksa pia kukaa pale pale mpaka asubuhi. Sawa eh? Na mabingwa wetu East Africa Radio Fantasy League mwezi wa Agosti ni hao hapa, Monster FC, manager wa FC hii ni Abdulaziz Mnyika, yeye atachukua 100,000. NBC Fans ambapo manager wa hapa ni Alphonse Rwebangira atachukua 100,000. Munes Movic FC manager ni Musa Umari atachukua 100,000. Lakini pia Copenhagen manager ni Albert Sixbert, yeye atachukua 50,000. Lakini pia Mao FC manager ni Said Badru na Fire and Ice manager ni Elad Tumaini. Kwa pamoja wote watachukua shilingi 50,000 50. So hakikisha tunakutana pale kwa sababu hela tunazo.
Eba, inabidi uibuke pale uje uondoke na mshindi pia.
Si ndio?
Yeah.
Mshindi gani tena?
Na unaruhusiwa.
Eba, nilikuwa napita pita kwenye mitandao bwana.
Professional attack.
Nikakutana na story ya bwana Marioo Marimwanga.
Umari
Amesema anatamani kurudia kufanya ngoma ya Hakunaga ile ya Somali.
atakubali?
Hakunaga zaidi yangu mimi na wewe.
Acha na mimi niseme hakunaga.
Mufti Sheikh atakubali.
Nikaona Babu Tale amecomment amesemaje? Haya bwana Marioo, uje wewe na mkweo Kajala ndio niwape ruhusa ya kufanya Hakunaga.
Nani amekomenti hivyo? Babu Tale.
Babu Tale.
Alikuwa chini ya Babu Tale kipindi kile Somali.
Tumekukataa.